Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze peupe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vijana walioenda katika Ikulu ya Rais William Ruto hivi majuzi watiririkwa na machozi. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Tuliona vijana wale ambao ni waendeshaji bodaboda na vijana wengine wakienda katika Ikulu ya Rais William Ruto kwa njia ya kuwezeshwa kunogesha biashara zao na kufanikisha shughuli za kujiendeleza haswa katika maisha yao wakienda katika Ikulu ya Kenya. Tukaona wengi wakipiga foleni, huku wengi wakiwa kwa pikipiki kwamba wameweza kuzawadiwa na Rais William Ruto. Lakini kile ambacho sasa kimefika katika vyombo vya habari utashangaa. Na Waswahili walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayashuhudia ya Firauni. Sasa ya Firauni yashaanza kuonekana haswa kwa Wakenya. Naomba tusikize ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na televisheni ya Citizen, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tusikize.
Baadhi ya vijana waliohudhuria hafla ya kuwawezesha kiuchumi katika Ikulu ya Rais wiki iliyopita, jioni ya leo wamejitokeza kudai hawakupokea pikipiki walizoahidiwa pamoja na vifaa vingine. Sasa wanadai kuhofia maisha yao baada ya kupokea vitisho walipochapisha video mtandaoni. Vijana hao wamekosoa mpango huo na kusema iwapo kuna yeyote aliyepokea pikipiki hizo pamoja na stakabadhi za umiliki ajitokeze.
Wanataka kuniua juu ya ukweli yangu. Wakenya, naomba mnisaidie, maisha yangu iko hatarini. Juu nilisema sikupata pikipiki.
Hiyo kitu kitoka hivi, Yesu, ende nyumbani.
Tulitafutwa na Karen Nyamu. So venye kufika State House wakaangalia jina yangu kwa system, jina yangu ilikuwa kila kitu. After kuangalia jina yangu tukaingia. Kuingia nikakula, sisi kataa. Nikaambiwa sasa ushapigwa picha, toka tu hapo nje tukuletee pikipiki yako. Nikauliza huyo askari, unajua mahali naishi? Truecaller itatoa. Nauliza askari Truecaller, napigiwa na private number nichague vitu ngapi kwa maisha yangu? Vitu tatu. Niseme nilipewa kijana, tengeneza hiyo content nilisema ulipewa pikipiki.
Sasa vile umesikiza, kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Back to our analysis. Vijana sasa wanadai kwamba ndio walifika katika Ikulu wakamumunya chakula mumunyu mumunyu, kisha baadaye wakazawadiwa wakapigwa picha, lakini baadaye hakuna yeyote yule ambaye aliondoka Ikulu kulingana na vile wanadai akiwa na pikipiki. Na picha zile ambazo zilikuwa zinasambazwa katika mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Twitter, ukipenda X, ni kwamba vijana waliweza kuzawadiwa na Rais William Ruto. Lakini vijana sasa wanadai kwamba hawakuenda na pikipiki, hawakuenda na vifaa muhimu vile ambavyo waliweza kukabidhiwa wakiwa katika Ikulu ya Kenya. Now, hiki ni nini ambacho kinaendelea? Ni siasa inaendelea. Sasa nani wa kulaumiwa? Ni vijana wale ambao walienda Ikulu ya Kenya? Ni wale ambao waliweza kumobilize vijana waende ndio waliweza kuwadanganya? Penye walienda hakukuwa na pikipiki za kuzawadiwa, hakukuwa na vifaa vya kuzawadi vijana. Sasa ni swali ambalo halina majibu kufikia sasa, lakini serikali na hata kupitia Seneta Nyamu ameweza kusema ya kwamba yeyote aliyeenda Ikulu aliweza kupokezwa zawadi yake, na haya mengine ni madai tu yasiyokuwa na msingi wowote. Lakini sasa vijana wale ambao walienda Ikulu wakazawadiwa pikipiki na vifaa vingine wako wapi ili waweze kusema ukweli na kujionyesha wazi kwa kile ambacho waliweza kuzawadiwa, ili tujue ukweli halisi wa mambo? Kwa sababu ukisikiza vijana hawa wanasema ya kwamba ndio waliweza kuambiwa toka Ikulu, ukifika kwa mlango utaletewa pikipiki, utaletewa kivaa chako, lakini walipotoka Ikulu, walipofika kwa lango la kutoka, wakaambiwa nendeni nyumbani. Kumaanisha kuna siri fiche, kuna jambo ambalo linaendelea, na kupata jibu halisi ni kizungumkuti. Ndio wengi walienda kuwezeshwa ili kunogesha biashara zao, lakini wengi wameanza kujilaumu. They are regretting why they went to State House because some of them are claiming that they wasted their time kufika katika Ikulu ya Kenya. Lakini maji yakimwagika hayazoleki. Wale ambao mlienda State House, kama ulipata zawadi yako, kama hukupata, kile ambacho kiliwahi kutendeka ama kishatendeka ni hivyo. Hakuna vile unaweza dai kitu ambacho hakionekani. Unadai kitu ambacho huoni kama utazawadiwa ama utapokezwa kwa njia yoyote ile, ila tu kusema ya kwamba vijana, ikiwa hukufanikiwa kukabidhiwa chako, sahau na jipange maybe next week. Na kuna fununu ambazo zimekuwa zikienezwa za kusema ya kwamba vijana wa sasa wamekuwa wakitumika vibaya na wanasiasa. Lakini mimi naona kile ambacho unapanda lazima ukivune. Ikiwa ulidanganya mtu yeyote duniani, lazima utavuna. Hakuna chochote ambacho hupita pasipokuwa na mavuno. Ikiwa ulidanganya, siku moja na wewe utadanganywa. Ikiwa ulikosea binadamu, siku moja utakosewa. Ikiwa uliweza kuhukumu binadamu, siku moja nawe utahukumiwa. Sina lingine la kuongeza ila kuuliza swali ili nitamatishe hii kanda. Je, unaamini kwamba vijana walioenda katika Ikulu ya Kenya hawakuzawadiwa vile tuliona picha ambazo zilikuwa zinasambazwa katika mitandao ya kijamii? Je, unaamini vijana walioenda Ikulu hawakuzawadiwa kulingana na picha zile ambazo zilikuwa zinasambazwa katika mitandao ya kijamii? Utaniandikia katika sehemu ya maoni na nitakuwa napitia moja kwa moja ili kujua ukweli halisi wa mambo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we uploaded video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook, or that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.